E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wakati tunazungumzia kuhusiana na Zuchu kumwanifollow Diamond Platnumz. Yeye Diamond Platnumz bwana hana shida na Zuchu. Yeye Diamond Platnumz bwana hana shida yoyote na Zuchu. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram, jamaa Diamond Platnumz yeye utamkuta kamfollow Zuchu. Unaona bwana, kamfollow Zuchu kwa sababu ukiachilia mbali na mapenzi bado Zuchu ni msanii wake. Kwa hiyo maana yake ameendelea hapa kusimama kama msanii. Unaona bwana, ameendelea kusimama kama msanii ukiachilia mbali na mapenzi. Kwa hiyo yeye bado kamfollow, yeye hana hasira za kuona labda bwana huyu Zuchu na mimi ngoja nimpige pini. Ameona hapana, haka ni katoto kakike sometime kanaumia vitu ambavyo nakafanyia, kwa hiyo ni lazima kachukia chukia na nini, kwa anakaona okay, katashusha hasira zake, nitakabembeleza na maisha mengine yataendelea. Unaona bwana, atakabembeleza na maisha mengine yataendelea, lakini kwa sasa hivi wacha kaendelee kukaa hivyo hivyo kumwanifollow Diamond Platnumz. Diamond yeye bado kamfollow Zuchu yuko hapo anaonekana kabisa. Lakini pia leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mwanadada Zuchu. Lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz bwana bado hajafanya kitu kupitia akaunti yake ya Instagram. Inawezekana hajafanya kitu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kafanya kitu katika ile face to face, wanasema ni physical contact, au sio? Yeah, kwa hiyo Diamond Platnumz bwana sio lazima afanye kitu kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana tayari kashatuma milioni 20 au milioni 30 azifanye party ya mwanadada Zuchu. You never know. Maisha haya bwana, you never know. Diamond Platnumz bwana, wanasema yeye ni mtu wa action. Unaona bwana, ni mtu wa vitendo tu. Aongeongei sana kuposti posti happy birthday na nini. So inawezekana huko akafanya kitu kwa mwanadada Zuchu. Ndio maana pia tumeweza kuona maandalizi na nini, au sio? Ndio maana pia tumeweza kuona maandalizi na nini ya Zuchu, ile pati yake ambavyo imeandaliwa na nini. So Diamond Platnumz pia inawezekana pia akawa amehusika. Bado mimi nataka nikusogezee maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona walimwambia nini Zuchu katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wengi sana wamemwambia Zuchu achane na Diamond Platnumz, afanye vitu vyake, afanye mambo yake, achane na Diamond Platnumz. Diamond hamfai. Diamond sio mtu, hamfai kabisa. Achane na Diamond Platnumz. Mashabiki walio wengi wamemwambia hivyo Zuchu kwamba bwana focus kwenye muziki wake, afocus kwenye talent yake, aachane na mambo ya mapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana ni wa kumchezea tu na kumwacha. Unaona bwana, ni kumchezea na kumwacha. So yeah. Kama huyu hapa alisema kwamba Zuchu, kaza kamba kwenye muziki wako, ulishuka sana Zuchu kwenye muziki kwa ajili ya hilo penzi la matukio. Fanya kazi utafika mbali, achana na hiyo familia. Vipepeo wanakuzalilisha mchana kweupe, wanaonesha hawakupendi, wasije wakakudanganya na minyimbo Zuhura. Fanya kazi, achana kwamba achana na upande wa pili, utazidi kushuka kwenye mziki mpaka utapotea. Wale wanakupenda wanapenda upotee kwenye muziki, achana nao. Wanajua ukifosi kwenye muziki utamzidi hata huyo ameandika jina la hovyo, lakini anamaanisha Diamond Platnumz, huyo Diamond Platnumz wao. So huyu hapa anaamini kwamba Zuchu hawampendi kule upande wa pili kwenye ile familia, na wanaona wamdanganye danganye kwa tunyimbo tunini, unajua kumuimbia Zuhura na nini, lakini mioyoni mwao ni hawampendi, na wanasema kwamba wanataka Wamfanye Zuchu asifocus sana na muziki kwa sababu atakuwa mkubwa kuliko hata huyo Diamond Platnumz wao. Yakaja akasema nampenda sana msanii wangu, namwambia kwa Mwenyezi Mungu amuinue zaidi na zaidi, amkinge na mabaya ya ulimwengu, wasiomtakia mema. Tunakupenda, tunaokupenda tuko nyuma yako, endelea kutuheshimisha Zuchu. Wewe ni msanii wangu bora wa muda wote, kanyaga twende mama, wewe ni kiboko yao. Yakaja akasema nakupenda Zuchu kwa sababu kwamba wambea hawana nafasi kwake. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi Zuchu nampenda sana na nimtakie tu heri yake ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini cha muhimu aachane na ile familia. Naona bwana. So watu hapa comment nyingi ni hivyo kwa sababu kwamba just move on, wacha kung'ang'ania wewe, wewe ni Muislamu tu, just amini utapata mwanaume bora kwa ajili yako inshallah. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema achana na Diamond Platnumz bwana. Ni comment fupi tu lakini ndio hivyo. Huyu akaja mwingine akasema kwamba Zuchu you are so beautiful, humble, intelligence, talented, strong lady. Anasema kiukweli I feel so special kufahamiana na mtu kama wewe, msanii wangu pendwa ambaye nakusikiliza muda wote. Najua mimi sina chochote cha kusema, lakini tunahitaji sana urudi nyuma Zuchu, kwa sababu ulianza vizuri sana huu mwaka, lakini tunaumaliza kwa machungu sana. Tuna trend Zuchu kwa vitu visivyokuwa na maana. Wewe anasema kwamba sisi tunataka utrendi kwa vitu vya msingi Zuchu. Tunataka utrendi kwa vitu ambavyo havitatufanya usiku kucha tukeshe tukilia kwa ajili yako, mchana kutwa tukeshe tukilia kwa ajili yako, huku tukiomba Mungu atuepushe na haya mambo ya kijinga. Nina mengi ya kunena, lakini haya machache yanatosha. Tunakupenda sana Zuchu, tutazidi kukusapoti hadi pale Mungu atakaposema imetosha. Mola akubariki sana, lakini rudi nyuma na ujipange upya.